Makamu wa Rais Philip Mpango, jenga kesho iliyo bora kwa vijana.
Nikukaribishe katika mradi wetu mkubwa wa Mlazo Ndogowe. Mradi huu unaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan Block Farm na utahudumia vijana 420 wa BBT pamoja na wadau wengine wakiwemo off-takers wa Longpin. Lakini kuna eneo la wananchi hapa karibu ekari 1000 ambalo tutaliwekea miundombinu, lakini vile vile kuna eneo ambalo tutaliacha kwa ajili ya halmashauri ya Chamwino.
Tatu.
Ndugu zangu, lililo hapa ni jambo kubwa sana, ni jambo la kimapinduzi, ni jambo la kubadilisha maisha ya wananchi wa hapa Mlazo, Ndogowe na wengine. Eneo hili litakuwa ni mfano kwa taifa zima. Hapa tumepewa hazina kubwa katika mkoa wa Dodoma. Mwenyezi Mungu alituwekea maji huku chini. Kwa hiyo uamuzi wa Mheshimiwa Rais kwamba jambo moja muhimu la kubadilisha kilimo chetu ni umwagiliaji ni swala la kimapinduzi. Tumpongeze Mheshimiwa Rais.
Sekta ya kilimo inakupongeza mama.
Wanyama tembo wametuulia watu kama watano hivi, majeruhi 9. Lakini sheria inasema mtu akiuawa na tembo kuna kufuta machozi, shamba likiliwa kuna kufutwa machozi. Lakini kuna kitu tembo wamefanya, Mheshimiwa Makamo, ambacho kwenye sheria hamna. Leo yuko hapa Antoni mwanasheria, yuko Pinda, watusaidie. Tembo waliingia kwenye mnada, watu wakakimbia, tembo wakanywa pombe za wananchi.
Sasa kuhusu tembo, nadhani kubwa kwanza ni kuongeza vituo vya kuzuia hawa tembo, lakini kuongeza pia nguvu kazi ya kufanya doria. Kwa hili mlisimamie ili tuokoe maisha ya wananchi wetu, lakini tuokoe pia mali mbalimbali ikiwa ni pamoja na mazao na kadhalika. Tuna fursa kubwa kwenye madini. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri wa Madini uko hapa. Mimi ninachosisitiza, msimamie kwa uangalifu uvunaji wa madini haya. Mkoa wa Dodoma mpaka sasa ndiyo mkoa ambao tunafahamu una madini ya kimkakati mengi kuliko mkoa mwingine wowote katika nchi yetu, na kwa Kigogo wanaita strategic minerals na mengine yanaitwa rare earth elements kwa Kigogo. Lakini kuna fursa nyingi tu, nyingi kabisa upande wa madini ya ujenzi, hata kutengeneza mbolea. Kwa hiyo tuna fursa nyingi, na umaskini tulio nao katika mkoa wa Dodoma hautupaswi. Na mimi na hakika tutajibu, na hasa sisi viongozi. Kwa nini Mwenyezi Mungu alitupatia rasilimali zote hizi alafu bado umaskini ni mkubwa hivi? Lakini pia yamesemwa juu ya fursa za utalii, nazo ni nyingi sana. Ukiona tu hizi ngoma hapa ni utalii wa kutosha. Acha na hao tembo wanaojua kunywa pombe ya kienyeji.
Makamu wa Rais Philip Mpango, tumeiona mipango yako, mipango mizuri.